Samahani shemeji, eh?
Haina shida, lakini wewe si shemegi.
Sasa kwa nini kufunga mlango?
Haina shida, wewe ingia.
Ehe. Ndo nini?
Hamna kitu, ni bahati mbaya huyu. Nimemkuta huyu.
Hamna kitu wakati naona mnatoka kuoga na huyu bwana, ndo nini maana yake?
Huyu bahati mbaya mimi ndo nimemkuta huku.
Ah, kwa bahati mbaya mnatoka kuogeshana. Wewe. Unajua nitakupiga bonge la buti upae. Nitakupiga bonge la buti upae. Wewe utakaoenda.
Hamna, ni bahati mbaya, mimi ndo sikufunga mlango tu, ni bahati mbaya hiyo.
Wewe mwanamke, wewe mwanamke. Eh?
Mimi lakini hamna kilichofanyika chochote. Mimi huyu
Kilichofanyika nini? Wewe unatoka kuoga naye na maana mimi sikutoshelezi, si ndio? Eh? Mimi sikutoshi.
huyu tu nakufunga mlango, ni bahati mbaya tu mimi kumkuta huku ndani.
Ameingia jifaje?
Alikuwa hajafunga mlango mimi.
Aha, kwa hiyo wewe fundi milango siku hizi, si ndio?
Hamna.
Wewe unanichiti. Na huyu bwana huyu.
Hamna.
Wewe bwana, wewe tatizo lako nini?
Na mimi nilikuwa naingia mara moja tu na kutoka, sema tumegongana mlangoni hapo, ni bahati mbaya tu.
Ehe, kwa hiyo unataka kumaanisha nini yani? Hamjafanya chochote.
Sijafanya chochote.
Eh?
Hamna kilichofanyika.
Chochote. Ila wewe sikiliza wewe usijifanye mjanja. Mimi nimesoma nina saikolojia. Wewe leo utanitambua, wewe utanitambua. Alafu wewe nitakachokufanya leo, yani nitakachokufanya mimi wewe leo mimi nakuua. Leo mimi nakuua.
Na mabosi hao. Atakwambia uje saa 2 hapo akafika saa 7. Uvumilivu tu ndio unatakiwa ukiwa na shida.
Na ushapeleka
Nimepeleka.
za form 4.
Karibuni jamani, eh?
Sana.
Za saizi. Karibuni sana, eh?
Ah, tunashukuru, tunashukuru.
Sasa kama mlivyoambiwa kwamba mripoti leo kwa ajili ya kufanya interview.
Leo ndio.
Hivyo nimeongea na bosi, kwa hiyo hapa atakuja mida ya saa 8.
Sana.
Saa 8 ndo atafika kwa sababu nilishamuonyesha CV zenu na akawapenda.
Tunashukuru. Si tutaendelea kuwa wavumilivu.
Sisi tunamsubiri.
Sawa, kwa hiyo mtaendelea kumsubiri.
Si saa 8?
Tunamsubiri.
Yeah, saa 8.
Tupo hapa.
Sawa. Hamtachoka sana.
Hatuwezi kuchoka, hatuwezi.
Labda huyu bwana.
Basi haina shida. Karibuni sana, eh. Basi ngoja mimi niendelee na shughuli zangu ndani hapa.
Haya.
Habari zenu jamani.
Eh?
Habari zenu.
Wewe unaona kuna size yako hapa. Wewe unashindwa kuamkia. Eh? Mpaka unakuja eti habari zenu. Wewe unaona unalingana na mtu yoyote hapa? Kwanza umekuja kufanya nini hapa?
Niwaulize nyie kitu gani kimewaleta hapa?
Sasa kumbe hii sehemu wanakuwa hawana ustaarabu eh.
Wewe,
Salamu kivipi? Mbona
hapa hamna shule ya chekechea.
Utakuja upigwe bakola hapa na walinzi.
Hii ni kampuni, sio shule ya chekechea.
Kwanza kaja kufanya nini hapa? Wewe umekuja kufanya nini hapa?
mna shida gani? Semeni.
Wewe unatuliza wewe kama nani?
Wewe kama nani mpaka unatuuliza hivyo? Wewe kama nani? Eh?
Umetumwa?
Wewe kwanza muda silibidi uwe darasani wewe. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Hem, toka hapa.
Toka!
Kacheze huko unapochezaga. Hapo vitoto vingine vipoje lakini?
Sijui. Umetumwa.
Sikiliza. Hem, nenda kacheze huko. Toka hapa. Kacheze. Hili sio eneo lako la wewe kuja kutusumbua sumbua hapa.
Oh, bosi, samahani, eh? Samahani bosi wangu. Hawa ndo wale vijana ndio kuambia wataripoti asubuhi kwa ajili ya kufanya interview.
Ndo hawa.
Ukimaliza interview na hawa tunakukaribisha kwenye kikao pale.
Basi ngoja nionane na vijana wa interview huko ndani, nitakuja niongee nao.
Sawa bosi. Vijana, huyo ndio bosi wetu na kuweni comfortable kabisa, wala hana shida, ni mtu mwenye roho nzuri sana yani.
Huyo ndo bosi.
Yeah, atawapokea vizuri.
Ndio kamiliki kampuni hii.
Karibuni eh. Karibuni sana.
Unaenda?
Labda ungeweza kutangulia.
Katafute vibarua.
Ah, wewe nani nimekuagiza muda?
Si unajua mpaka nilinyooshe mume wangu.
Ah, unyoshe nini bwana? Mimi nimekwambia safari yenyewe hapo tu. Nakuagiza muda unachelewa chelewa chelewa nini? Oh.
Rudi jamani.
Sasa hapa.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama tu, karibu.
Asante.
Vipi bwana?
Ah, safi.
Wema?
Kwema.
Nini wewe pokea.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu bwana.
Ah.
Leta kiti eh?
Hapa panatosha hapa.
Niambie bwana.
Ah, freshi.
Basi bwana, mimi hapa ndo nilikuwa najiandaa kutoka.
Ah, unajiandaa kutoka.
Vipi?
Ndio nimekuja hivyo, tunajua tena masuala yetu yale.
Basi sawa, yale mambo eh? Basi sawa, ungeenda ndani kidogo. Naona ongea chini. Basi sawa ndugu yangu. Basi sawa. Ile ishu bwana, bwana mtukufu, kwa kweli hali ngumu. Yaani hali ngumu kwa kweli.
Asali ngumu kivipi?
Mambo yanabana. Wewe mwenyewe si unaona mambo ya siku hizi yanavyobana, yanavyoingiliana, pesa imekuwa ngumu vibaya mno.
Ah, yani maneno yako ya kunipangilia mimi nishayachoka. Mimi
Sio kama nakupangilia. Mimi hela sina.
sasa una hela kivipi? Mimi siku ya ngapi nakuja hapa?
Mimi sio kama nakupangilia. Sasa unafikiri hali ngumu kwangu tu? Eh? Watu kibao.
Najua 70,000 hela kubwa. 70,000 hela ni kubwa.
Sawa, najua, lakini kwa sasa hivi mimi sina.
Mimi leo sikuelewi, mimi nipe hela.
Wewe unanitisha, si ndio?
Ndio nakwambia sasa mimi leo nahitaji hela tu.
Wewe unataka kunitishia maisha au? Mimi ndio nishakwambia hela hapa mimi sina. Mbona unakuwa king'ang'anizi? Wewe unataka wewe mimi nikwambiaje? Hela hapa mimi sina na ninajua unanidai. Hela mimi sina. Yaani sina sina. Wewe unataka nikupe nini?
Sasa wewe yani wewe unanijibu unavyotaka wewe, wakati mimi nakudai.
Sio ninavyotaka mimi, mimi ndo nakwambia hela sina, wewe unakuwa king'ang'anizi, unang'ang'ania nini bwana? Mimi nikupe nini?
Oa, mimi leo utatoa hela, leo utatoa hela.
Au vipi?
Eh.
Haya, wewe si unang'ang'ania, endelea kung'ang'ania. Na hapa kwenyewe mimi nilikuwa natoka hivi. Nilikuwa natoka naelekea kwenye mambo yangu. Wewe tu ndio umeingia hapa. Napokuambia hapa hela sina, sina kitu mfukoni. Unakuwa mbishi mbishi bwana. Wewe nenda kashtaki sehemu yoyote. Kashtaki sehemu yoyote afu uje uone kama mimi nitafungwa.
Wewe ushaanza kunijibu jeuri au?
Hela sina babu. Kama hela sina mimi nikwambie nini?
Oh.
Haya, haya, nikupe nguo, nikupe nguo zangu.
Ah. Haina shida, wewe umenijibu jeuri. Utaona sasa.
Hela sina unakuwa mbishi mbishi.
Mimi naondoka, ngoja sasa.
Toka kaite polisi. Kashtaki polisi afu aje hapa uone kama mimi nitafungwa.
Mimi nakwambia hivi, endelea kunijibu hiyo jeuri yako, sasa tutaona.
So jeuri, mdaiwa afungwi na ukielewesha elewa.
Sawa.
We vipi bwana? Hela sina unakuwa king'ang'anizi.
Sawa.
Watu wafupi vipi? Mtu hela hana unang'ang'ania ng'ang'ania. Waifu, mimi natoka bwana.
Jamaa kanijibu baya sana. Yaani kanijibu ovyo kweli jamaa. Jamaa mwenyewe huyo hapa.
Nini jamani nini?
Ndio huyo.
Yaani kanijibu nyodo, yaani
Sikiliza.
Oa, tupe hela yetu.
Nisikilize basi mwanangu.
Tupe hela yetu.
Bali hela.
Unaanzaje kumjibu ovyo wakati anakudai?
Mimi nimemjibu.
Ah, tupe chetu.
Wewe mimi si nimekuambia nakulipa wewe.
wewe umenijibu nyodo wewe.
Yaani umesikia kaja?
Tupe hela yetu.
Yaani umesikia kaja mimi.
Bwana, tupe hela yetu, sasa tutaki maelezo mengi.
Haya, sawa sawa. Sikiliza. Niachie basi tuongee kiume.
Ehe.
Tunaongea tu kiume.
Haya.
Na kwani tufikie huko paka tuumizane? Mimi nipo radhi au vipi bwana? Naweka hata bondi.
Weke bondi mali yako.
Ndio.
Basi tupe mali yako tukae nayo.
Hamna shida, hamna shida.
Sio weke bondi, utupe mali yako, alafu tuangalie ndani ya siku mbili kama hujaregesha utupe chetu. Tunauza mali.
Ah.
Eh.
Au vipi?
Ndo maana yake.
Paka twende homu au hapa hapa
Hapa
Sisi
tunamaliza?
hapa.
tunataka chochote hapo ulichokuwa nacho, mali yako wewe utupe sisi.
Home ya nini?
Sisi hatutaki tena maelezo ya kutoka hapa kwenda kwako. Unatupa mali yetu au utupe, unatupa pesa yetu au vipi?
Ah, hamna shida, hamna shida.
Eh.
Mimi mali na nawahakikishia kabisa.
Tupe.
Ngoja kwanza, na nawahakikishia jamani. Yaani ikipita siku hizi sijaletea hela yenu.
Mbili.
Nyie uzeni.
Ndio.
Uzeni, navyoambia uzeni, kwa sababu mimi natoa kitu cha thamani nilichokuwa nacho nawapa.
Acha maneno mengi, toa hela wewe.
Ikipita siku mbili mtukufu, we uza.
Sawa, na sisi wenyewe tunauza, sisi
Nauza, toa hicho.
Uza na kwa nini tugombane?
tuna shida hela yetu.
Kwa nini tugombane?
Eh.
Mali zipo.
Sasa wewe kwa nini umlete dharau huyu wakati mwenyewe unadaiwa bobu? Hebu tupe mali yetu sisi tuondoke.
Sawa sawa sawa.
Toa chapu hicho kitu cha thamani.
Yaani ikipita siku mbili nyie uzeni. Uzeni. Hiyo 70,000 yenu nisipoileta uzeni. Uzeni.
Umeona masiala haya?
Uzeni.
Kwa hiyo hiki ndo kitu cha thamani.
Ah, yaani hiyo umesikia? Hiyo sikia kaka
Hebu kione kitu cha thamani. Hiki
Wewe sikiliza wewe.
mbabe. Yaani ikipita siku mbili nyie uzeni.
Ah, hii wewe ndio umeona thamani, sio ikifika siku mbili tu. Hivi hii 30,000 inafika hata thamani ya 70,000. Eh, bwana mtukufu wewe, hizi dharau. Alafu mimi mwenzako jela ameshazoea maisha hayo.
dharau hizi kweli.
Yaani umesikia iko hapo.
Mimi maisha haya mwenzako nishazoea lawama. Sasa sikiliza, kavipi mimi naondoka na wewe.
Ah, hiyo uza, hiyo uza mimi.
Hii nachukua na wewe pia naondoka na mtukufu. Mimi naondoka naye.
Ondoka naye.
Yaani mtukufu, mtukufu sikiliza, tunamalizana. Ndugu zangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates.